Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na maoni ya watu yamekuwa ni mengi sana. Watanzania bwana wameweza kuzileta zile chattings za Haji Manara pamoja na Zailisa wakiwa wanachati bwana kuhusiana na issue nzima ya Zailisa kuonekana hampendi Haji Manara bali yuko pale kwa ajili ya pesa, na Haji Manara akawa anasema usiwajali hao baby, wewe nisikilize mimi. Anasema kwani nakupa nini? Ni una njaa, kwani mimi nakupa nini? Nina pesa gani mimi? Umenipata vizuri eh? Kwa hiyo ni chattings fulani hivi ambazo zimeleta tafulani. Chanzo kikubwa ni Zailisa, kuna video moja hivi ambayo anaonesha anakataa kumpa mkono Haji Manara. Sasa hizo chattings nimeshakuletea. Sasa hivi sitarudi tena kwenye chattings, bali nitaenda moja kwa moja kwenye maoni ya watu wanasema nini. Huyu akaja akasema huyu dada atafika mbinguni hana anasema kwamba anatapeli hadi walemavu. Jamani. By the way, kwenye zile chattings moja kati ya kitu ambacho watu wengi wamekishikilia ni pale ambapo Haji Manara anamwambia Zailisa kwamba hao wote wanaonitusi, wanaonikashifu, anasema hao wote wanaonitusi na kunikashifu hakuna yeyote anayeweza kunikataa. Anasema kwamba na huwa sijali kozi maisha yangu alhamdulillah kuliko hata ya wazazi wao. Najivunia hivi nilivyo, sina nilipopungukiwa duniani na bado nawazidi wote kwa kila kitu, si pesa, sio maarufu, sio kwa kuwala mademu wanaonitaka, kwamba ninaowataka, sio kwa kuwala mademu ninaowataka, anasema mamae. Sasa katika hii message Haji Manara kumwandikia Zailisa, watu wengi hapa wamekuja na kuanza kufunguka. Huyu akaja akasema eti hakuna mwanamke anayeweza kumkataa, labda aseme hakuna malaya anayeweza kumkataa, ila sio mwanamke. Anasema kwamba kwani nani yuko tayari eti hata kupigana denda na Haji Manara. Huyu akaja akasema kwa hiyo hizi screenshot kapiga nani jamani? By the way hapa inavyoonekana ni Zailisa ndo kafanya. Huyu akaja akasema kwamba bibi au bwana yeyote kati yao, kwa kifupi wote akili zao sawa. Kwa sababu kwamba kapiga bibi, maana ndo inaonekana upande wake. Huyu akaja akasema pia kwamba sio kwa kuwala mademu ninaowataka. Anasema kwamba bebi wako anakuambia hivyo. Akasema hapa hamna mapenzi hapa. By the way, huo ujumbe ndo watu wameushikilia sana. Yakaja akasema pia kwamba hapo kwenye kuwala mademu ninaowataka, anasema kwamba anasema kwamba mimi ningeshindwa hapo hapo. Kasa kwamba yani kwamba anajitangaza kabisa kwamba yeye ni mlaji mzuri, wanawake mnavumilia mengi sana. Yakaja akasema yani block ingefata hapo hapo, mimi sibembelezagi. Kwa sababu kwamba yani sipendagi dharau, hapo nimejisikia hasira. Yakaja akasema pia kwamba me too, sipendi mtu wa hivyo ase ambaye hana break ya kuongea. By the way hata Zailisa mwenyewe alimwambia kwamba hapo kwenye kuwala mademu nakosea Haji. Yakaja akasema pia kwamba anasema kwamba Haji ndio maana anaachwa. Mi binafsi ukisoma hizi comment kama ni zao kweli, basi Manara ana shida sehemu. Anapenda sana kujikweza, kujiweka juu sana. Anasema kwamba eti ninawazidi hadi na kuwala mademu ninaowataka. Hivi ili neno ni la kumwambia mwanamke ambaye mpo kwenye mahusiano, eti anajisifu pesa wakati mnachati na mpenzi wako? Ni sawa una pesa, ila acha mwanamke mwenyewe aone, ila sio hadi waongee mkiwa kwamba ni sawa una pesa, ila wacha mwanamke mwenyewe aone, ila sio hadi waongea mkiwa wenyewe. Unaona bwana. So ya huyu akaja akasema pia kwamba wewe unaamini hii ni kweli? Hao watu kila siku wapo pamoja, alafu waongee hivyo kwa kuchati, si wanaongea ana kwa ana? Hiyo imetengenezwa tu, hujui. Anasema kwamba zinavyotengenezwa hizo ni za kompyuta. Anasema sasa jiulize Juma Lokole kazipataje? Anasema na wale wote waliozivujisha wamezipataje? Kumbe Juma Lokole kashaongea huko. Anasema kwamba katumiwa screenshot Anasema kwamba na Haji Manara au Zai. Yakaja akasema kwani uliambiwa wameoana? Anasema kwani hawawezi kutengana? Anasema kwamba au umeona meseji Insta? Anasema kwamba acha unafiki wako wewe. Anasema hawa watu wapo kimauzauza tu, siku yoyote saa yoyote wanaweza wakapigana chini. Haji Manara anajiamini anaweza kupata mwanamke mwingine. ZAIYLASA naye ukiangalia meseji zake ni kama pia anajiamini anaweza kupata mwanaume mwingine saa yoyote muda wowote. Yakaja akasema pia kwamba alafu mabinti zake wanaona baba yao alivyo mtambo, yani hawaonei huruma kabisa wale wanaye. Anasema kwamba nawaonea kwamba wanaona kabisa huu ushuzi. Kwa sababu kwamba mimi mwanaume wa kunitumia ujumbe kila time, mara na wazidi hiki, mara na wazidi kile. Ai, anasema siwezi kabisa. Na mwanaume wangu asiniambie eti anaongoza kwa kuwala mademu, maana upande wangu nitaona kama na mimi ananila hivyo hivyo. Anasema kwamba si sifa nzuri kujisifia hivyo. I always pray Allah aninusuru kupata au kuolewa na mwanaume mwenye tabia kama za Haji Manara. Nampenda kiubinadamu, but hizo roporopo zake mimi ndio siwezi, nina aibu sana. Napenda mwanaume polite, yani kila sehemu aangalie mazingira na maneno ya kuongea. Anasema kwamba mtaokwazika, samahanini jamani. Yakaja akasema anasema kwamba you are so me walai. Yakaja akasema pia kwamba kiukweli hii ndo comment ambayo nilikuwa naitafuta. Huyu baba anaumwa akili, hana adabu. Kwa sababu kwamba anajikweza sana, ndio maana hadumu na wanawake. Nani anataka mwanaume mwenye misifa kama yeye? Ropo ropo kila sehemu, kila sekunde anaongea. Sio poa bwana.